Has billion. Mwana Hasbilioni, leo Mwijaku ametoa kali ya mwaka baada ya Diamond Platnumz kuweka milioni zaidi ya 30 kwenye akaunti yake. Unaambiwa amempa sifa zile ambazo nadhani hata wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukizisikia sana mitandaoni, namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza na namna ambavyo pia neno hili limekuwa likitumika. Lakini kabla sijaupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, naomba niukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea HBTV na bado hujasubscribe, uhakikishe umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii, Mwijaku ameenda kwenye ukurasa wa Twitter, yani kwenye akaunti ya Twitter, na kuamua kutwiti ujumbe huu ambao ameuandika kama ifuatavyo. Ameanza, "Wow. I wake up in the morning with a good news. 35M to my account from Wasafi Bet. Asante Mwambino. Let's go big boys. This is a new contract. Thank you." Ameandika kwamba Diamond Platnumz amemuingizia milioni 35 kwenye akaunti yake mama zaidi, ambayo amekuwa akiitumia kwa upande wa akaunti za kibenki kwa sababu ya mkataba mpya, na huu mkataba anadai ya kwamba amepewa milioni 35. Of course, Ivon ama Von ndo mrembo ambaye ameisogeza hii story kwangu, nami naisoma kama ambavyo pia nimeipokea. Lakini pia ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza pia kuposti hilo hilo, akaweka sifa zile ambazo mimi nimeamua kuzisogeza kwa ajili yako. Ameandika hashtag this is a bonus and a new deal only. Akawatagi Wasafi na akasema asante sana Mwambino aka Diamond Platnumz. Bosie, ukifa hauozi na zambi zako zote nitazibeba mimi. Tajiri tena. Mimi nasema hivi, ukifa hauozi na zambi zako zote nitazibeba mimi. Tajiri. Akamimina pia emoji kama tano hivi za kuonesha kwamba yeye ni noma sana. Baadaye akamalizia na hashtag, hashtag balozi, hashtag balozi mtiifu, hashtag balozi mtiifu DC na hashtag balozi mtiifu Mwijaku.
Mwana Hasbilioni baada ya kufanya exclusive interview na Aggy, na of course yakawapo maneno mengi sana Aggy aliyezungumza.
Ni ujumbe ambao ameweza kusogeza kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, nami nimeipokea, nimelazimika kuisogeza kama ambavyo pia imenifikia.
Nadhani mliona namna ambavyo alikuwa hata mimi ananichanganya Kiingereza so Kiingereza hakikai.
Kuna komenti nyingi ndani ya muda mfupi, nisingetamani kuzisoma, lakini kwa sababu najua mwana Hasbiri ningetamani kusikia lolote, nikusomee mbili tu.
Lakini pia tukapiga story kuhusiana na swala lile la mapacha, ikaonekana pia hayuko vizuri.
Ya kwanza ni kutoka kwa mtu anaitwa David Kampisa, anasema I say ila hapo kwenye kufa hauozi kama tumepigwa na kitu kizito.
Tukapiga pia na story kuhusiana na mwanaume ambaye anamhitaji, akasema anahitaji mwanaume ambaye ana uwezo wa kumpigia deki na vitu vingine. By the way, tuitazame hii video kabla tujazungumza na manager.
Then baadaye akaja mwingine ni mrembo, anasema hivi, hii ni zaidi ya kiki.
Inapiga hapo mzee.
Hii ni zaidi ya kiki. Yaani haya maneno unayatoa wewe Mwijaku, jamani. Nami naisoma kama ambavyo nimeipokea. Nitaendelea kusogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7, lakini leo ni ujumbe wa Mwijaku kwa Diamond Platnumz akimuita tajiri ambaye akifa haozi.
Huyo ndo Aggy. Nimemtafuta meneja wake tuweze kuzungumza naye kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Aggy, my brother kabisa. Bwana, ndugu yangu, kwema kwanza?
Kwema kabisa.
Maisha yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Maisha ya mziki na maisha mengine binafsi.
Yote yanakwenda kwa pamoja. Tunapambana.
Hivi mnategemea mziki tu wa Aggy kuishi mjini ama tuna mambo mengine pia tunaishi nayo?
Nje ya kumanage Aggy Baby na biashara zangu tu tofauti tofauti ambazo zinaniweka mjini. Zinanipa riziki.
Aggy nimeona ni mwanamuziki of course. Ameachia hata nyimbo juzi. Inaitwaje by the way?
I like that.
I like that.
I like that.
Kwa nini sasa I like that?
Kutokana na kilichoimbwa ndani kimeweka maudhui ya nyimbo tukaamua kuiita I like that. Ndio.
Ni kwa nini Aggy hujatafuta mwanamuziki mwingine? Maana kuna matusi hivi yanatokea Instagram HBTV mpaka anasema manager anasoma.
Ni Aggy kwa sababu mara ya kwanza katika kuhangaika kwangu kwenye biashara ya mziki nilikutana na Aggy Kwenye mazingira ya studio. Nikasikia ngoma yake ambayo ni mara ya kwanza. Nikaisikia ngoma yake nikaona ni ngoma nzuri.
Yeah.
Ilinivutia. Tukabadilishana namba na Gibebi pale, lakini baadaye tukapotezana.
Yeah.
Mimi nikaendelea na biashara zangu na yeye akaendelea na mambo yake. Lakini siku ya siku tu nikashangaa Gibebi kanipigia, kwa sababu tulivyoonana studio tulibadilishana mawili matatu.
Yeah. Okay.
Kumbe Gibebi alimuingia kichwani. Basi siku na siku napigiwa simu, bwana naomba meeting na wewe. Meeting ya nini? Naomba meeting ya kazi. Basi mimi nikaona kama ni bahati. Basi nikaonana naye, mwisho wa siku ndio kao manager mpaka nimefikia hapa.
Yeah, okay.
Yeah.
Kumbe tayari umekutana naye akiwa anapiga muziki.
Yeah, alikuwa ndo anarekodi nyimbo yake ya kwanza.
Okay.
Lakini alikuwa bado hana manager. Alikuwa tu studio anarekodi kwa Mr. LG. Lakini alikuwa bado hana manager wa kumanage muziki wake. Yeah.
Najaribu kuimagine of course kwa upande wa ninavyomfahamu Aggy, sababu nilipiga naye interview, nilipiga naye story nyingi, na kulikuwa na ugumu wowote maybe wa wewe kumface na kuhitaji mawasiliano? By the way, ni mtoto mzuri, wanasema wabongo, mtoto ni mkali. Kulikuwa na ugumu wowote ule labda wakati unafuatilia kuhitaji kufanya naye kazi?
Kiukweli nisidanganye, kama nilivyoongea mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikutana na Gibebi studio.
Yeah.
Wakati yuko studio anarekodi nyimbo, basi tulipata muda wa kupiga story tukiwa wengi.
Okay.
Kwa hiyo hapana, tulikuwa wengi.
Hamkuwa wawili? Brother.
Tulikuwa wengi, producer, sound engineer, walikuwa watu wengi kwa kweli.
Okay.
Kwa hiyo pale kila mtu alikuwa anashare mawazo yake.
Yeah.
Sasa pale kila mtu kushare mawazo yake, nafikiri Gibebi aliona mawazo yangu kuanzia pale.
Yaani kichwa kimetulia hiki. Oh, brother, sawa. Maanake kwenye story ambazo mlikuwa mnapiga alikuwa anaona kabisa huyu nikikaa naye tunaweza tukaenda sehemu.
Yeah, of course nafikiri hivyo. Sina uhakika sana kwa sababu yeye hapana, hapana.
Kama mnanikataa.
Hapana, kiukweli mimi mwenyewe mpaka leo natafakari. Yeye Gibebi hajaona kweli hapa kwangu slope. Ni hajaona labda kuna fursa yoyote kwangu. Kwa sababu kila wakati tukifanya kazi ni manager, manager, manager. Sijaona kuna changes zozote.
Hajawahi kubadilisha ni dear, wasichana wanayo mambo bro. Dear, vipi ile kazi, dear, love, honey sometimes.
Sasa mimi kwanza message yenyewe nikikuonyesha ndugu yangu hapa, natumiwaga habari yako best friend. Yaani hiyo ndio mbaya zaidi yani.
Okay, so twende kwenye uhalisia maybe wa kazi ambao mimi siujui kwa sababu namfahamu Aggy zaidi kuliko wewe. Kwenye uhalisia wa kazi, tokea umeanza kufanya naye kazi, ugumu wa kufanya naye Aggy kazi uko wapi?
Ugumu wa kufanya kazi na Gibebi upo pale ambapo ratiba zake zinakuwa ngumu sana. Yaani nafikiri unafahamu wasanii walivyo. Leo ana show hapa, kesho ana photo shoot hapa, kesho kutwa kuna kazi nyingine amefanya, mara kuna party ya mtu fulani kaalikwa, mara kuna event. Kwa hiyo kunakuwa sometime kuna ka challenge kidogo. Lakini kutokana na hizi kazi ni tuna uzoefu nazo, tuna professional nazo.
Yeah.
Kwa hiyo basi tunaendana na hali ilivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulishawahi kupata changamoto maybe ya watu kumhitaji? Siku hizi mambo yamekuwa ni mengi sana. Aggy ni mrembo, we ni manager tu, na uhakika huya manage maisha yake halisi zaidi ya kumanage mziki wake. Ushawahi kupata changamoto yote labda watu kumsumbua Aggy nje kabisa ya mziki, wanamhitaji yeye kama yeye?
Yeah, hiyo imeiko sana. Iko kwa kweli sana, na nafikiri hata kwa wasanii wengi wa kike ikiwemo Gibebi huwa hiyo challenge inamsumbua sana, kwa sababu hajui sometime hajui ya focus na nani kwenye kazi yake. Huyu anaweza kuwa ana focus kwenye swala la kazi, lakini akafika katikati akaleta masuala ya mapenzi. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni challenge sana kwa hata yeye binafsi, ambapo pia kwa upande wangu hata mimi manager inaniathiri, kwa sababu wakati mwingine unaongea na mtu kazi, lakini mtu baadaye kazi anageuza, ana target zake, kazi anageuza mapenzi.
Yeah. Ana target zake.
Kwa hiyo iko sana na inasumbua sana hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Changamoto gani ambayo unaipitia kama manager kufanya kazi na mwanamke mrembo nje ya yeye kumtaka labda kimapenzi na vitu vingine? Changamoto zipi ambazo zinatokana? Hata zile za matusi pia sio mbaya ukaziongelea, maana najua pia huwaga zinajitokeza.
Kiukweli ya msanii wangu, changamoto ambayo mimi mwenyewe naipitia kuwa kila akifanya kitu huwa na maadui wengi.
Yeah. Sawa.
Yeah, anakuwa na maadui wengi kupita kiasi. Hata ukiangalia baadhi ya posti zake, comment zinakuwa ziko negative sana.
Yeah. Zile posti za Insta.
Yeah, za Instagram unakuta ziko negative, matusi mengi. Wengine unaona kabisa ukisoma unaona huyu ni mwanamke mwenzake huyu. Mbona kama ana wivu fulani. Si umenielewa eh?
Yeah.
Yaani unaona posti ni nzuri, haina kasoro. Kwa sababu nafikiri ukishakuwa na msanii kasoro huwa zinaangaliwa sana.
Yeah.
Lakini ukiangalia kasoro unaona mbona hii comment hii post haina kasoro?
Posti haina shida.
Haina shida kabisa. Lakini mbona matusi ni wanawake? Kwa hiyo ina maana challenge yenyewe inatokea kwamba wanawake wenzake wanakuwa wanamshambulia kutokana na posti zake na maisha yake alivyo. Yeah.
Lakini ukija kwenye maisha yenu tu halisi ya kikazi ya hapa na pale, sometimes ya kirafiki, najua pia kuna urafiki unakuwepo nje ya kazi, kwa sababu ni mwanamuziki na ni mtu pia. Maisha yake halisi sasa yakoje?
Maisha yake halisi yako kawaida tu. Yeah, sio mtu wa kujiproud, anaishi maisha yale ya standard yake. Yeah, yale ya standard yake anapata anachokitaka kwa wakati. Yeah, hateseki kwa kweli.
Bahati mbaya maybe ushakumtembelea kwake ukakuta aliniambiaga kwamba anataka mwanaume wa kumdekia, ukuta kuna Rejamari na deki pale.
Sasa hizo ni siri za watu.
Brother alikwepa.
Sasa utanifanya nikose manager bana. Hizo siri.
Hizo hazitoki hizo.
Hizo za kampuni hizo kidogo, hizo kampuni.
Okay, sawa. Kwenye issue ya muziki kwa sasa hivi, kuna hiyo project ambayo umeniambia sasa hivi ndo mnatembea nayo. Imetoka lini by the way?
Imetoka kama ina siku ya 5 leo.
Siku ya 5.
Siku ya 5.
Na vipi changamoto za radio? Maana nasikia pia siku hizi radio mpaka kupiga ngoma ya msanii kuna changamoto.
Changamoto kidogo sio kubwa sana wala sio ndogo sana, kwa sababu Aggy Baby ameshakuwa msanii mkubwa tofauti na mwanzoni alivyokuwa ameanza. Sasa hivi kashakuwa msanii mkubwa, kwa hiyo hata mziki wake kutembea kwenye radio umekuwa ni rahisi sana, kwa sababu ni mtu tayari anajulikana, anafahamika. Ukizingatia na nyuma alivyokuwa ndo ameanza mziki wake, changamoto ilikuwa ni kubwa sana, lakini sasa hivi ni kama mziki unaenda tu, yani unaenda wenyewe.
Wanasema ukishafikia level fulani at least nguvu ya kupambana inapungua, ya kuhangaika kuhaso kama mwanzo kama hivi, manake ameshakuwa mkubwa, at least huwa inaenda kazi.
Nguvu ya ni kweli kabisa. Ni kweli kazi zake zenyewe zinatembea sasa hivi, hata video zake zinatembea. Yani kila anachokifanya sasa hivi kinatembea, kinakuwa kina urahisi.
Naomba nikuulize swali la kizushi, maana tunaona tu kwenye wale ambao wako kwenye ma recording label makubwa, WCB kule, Kings Music, Next Level, sijui Konde Gang, huwa wanakuaga na mabajeti makubwa ya kwenda kwenye radio, sijui tour zile promotion, mabodyguard na vitu vingine. Kama manager kwa upande wako, changamoto hivi ziko wapi kwenye kupushi mziki wa Baby? Labda kama unahitaji interview nini nini, changamoto kubwa waga zinapatikana wapi?
Changamoto kubwa kama nilivyosema, kuna sehemu ya mziki wake ili uende, unaongea na mtu, una discuss kazi, mwisho wa siku kazi hii hapa mikononi, fanya bwana kazi, ama kazi hii hapa mkononi, pesa yako hii hapa, hebu push kazi ifike sehemu fulani. Lakini mtu anafanya sio kwa kiasi kile mlikubaliana. Yani kwa ile asilimia mmekubaliana bwana kazi hiyo 100%, lakini mtu anakuta anafanya kazi 40%. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, hata mimi inanisumbua kama manager. Kwa hiyo masuala ya kumpa mtu hela alafu mwanze kufuatiliana wakati ni ile inatakiwa afanye kazi yake. Kwa hiyo ile ni challenge kwenye kazi, mimi inanisumbua sana wakati mwingine kufuatilia kazi kwa kila mtu mmoja mmoja. Yeah.
Mambo ya manager yana changamoto zake. Kabla ya kukubali Aggy awe uwe meneja wake, maana najaribu kuimagine hizo changamoto nikizibeba mimi. Uliwahi kuwaza zamani like nahitaji nije kuwa manager?
Hapana, ila nilikulia mazingira ya sanaa. Kwa hiyo hichi ni kitu hichi na kitu nakifanya kwa experience kubwa. Sijajifunza hapana, lakini experience yangu nimeibeba. Kwa hiyo Aggy Baby alivyokutana na mimi, alivyoniambia nataka tufanye kitu fulani, nikakusanya ile experience yangu ambayo nishakuwa nayo. Jamii iliyokuwa ninaishi ilikuwa imenizunguka, nilikuwa naishi nayo. Kwa hiyo nikatumia experience yangu ndo nikammanage Aggy Baby.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.